Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua kikombe cha ligi kuu ya Tanzania bara pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa yani unbeaten. Sasa hivi wamefikisha jumla ya idadi ya michezo 39 hawajaweza kufungwa, wameweza kuingia kwenye rekodi kubwa ya kidunia kwa timu ambazo ziliweza kuchukua ubingwa na bado zinaendelea kuweza kuwa unbeaten kwenye ligi zao, huku Yanga ikiweza kushika nafasi ya 10 kidunia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo inazidi kusogea zaidi na inaelekea kuvunja rekodi ya klabu kubwa kabisa duniani, klabu ya Chelsea, na yenyewe iliwahi kuwa unbeaten mara 40. Kwa hiyo Yanga wakishinda mchezo dhidi ya Azam, basi wanakuwa wameweza kufikia ile rekodi, na wakishinda zaidi wanaenda kuivunja rekodi ya Chelsea. Sasa achana na yote haya, unafahamu kumekuwepo na taarifa kuhusiana na beki Kisiki, beki hatari kweli kweli ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa nazungumzia Mkenya Joash ONYANGO ambaye sasa hivi unaweza kusema kwamba ni kama hana raha kabisa, ukiweza kuona picha ambazo amekuwa akiweza kupigwa na waandishi pindi ambapo anakuwa amekaa kwenye benchi, amekuwa ni mtu ambaye kama hana huzuni vile, amekashika tama wakati wote. Sasa unaambiwa Joash ONYANGO, taarifa rasmi kabisa zimeweza kuibuka kwa siku ya leo kuhusiana na beki huyo Kisiki kuweza kutaka kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kuomba kuvunja mkataba, kuwafikiana kwa pande zote mbili, kwa sababu ya kile ambacho kinachoelezwa ni kwamba toka alipoweza tua kocha mpya Zoran Maki ni kama hajavutiwa na Joash ONYANGO, namna sijui ya uchezaji wake imemfanya kutoweza kumpa nafasi ya kucheza. Huko Joash ONYANGO yeye kitu pekee ambacho anachokihitaji sio makoti yale, sio zile jezi, wala si yale mabasi na hosteli nzuri za Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Yeye anachokihitaji ni kuweza kuonesha kiwango chake pale uwanjani anapokuwa akiweza kucheza na watu kama kina Fiston Mayele, akipambana nao, ndio kitu ambacho pekee anachokihitaji Mkenya huyo. Hivyo uongozi wa Simba sasa hivi wapo hatihati kuweza kuangalia namna ya kuweza kufanya kuweza kubaki na Joash ONYANGO kwa sababu ni beki mzuri, ama kuweza kufikiria kuweza kufanya makubaliano ya kuvunja mkataba. Sasa taarifa kwa upande wa pili, unafahamu kwamba wao wamekuwa na shida moja. Hapa nazungumzia Young African, wao safu ya ulinzi imekuwa ikiweza kupigiwa kelele kabla ya kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa kuhusiana na zile backline ambazo za Yanga wanadai kwamba hazijaweza kukizi vigezo vya kimataifa zaidi, wanahitaji kuweza kupata wachezaji wenye ubora mkubwa sana. Sasa Joash ONYANGO unaambiwa ameweza kuingia katika rada za Young African. Kumbuka Yanga wenyewe kupitia moja kati ya kiongozi wao ameweza kunukuliwa kwa siku ya leo akiweza kusema kwamba Yanga bado hawajafunga dirisha la usajili, kwamba ni muda wowote wanaweza wakaamsha chuma na kikaanza kusimamisha nchi na dunia pengine, kwa sababu inaelezwa kwamba Joash Onyango ni moja kati ya mabeki ambao wana uzoefu wa kutosha kwenye mashindano ambayo Young African yeye anaelekea. Hapa nazungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo huenda wakawa na imani Joash Onyango anaweza akawa ni msaada mkubwa katika safu ya ulinzi ambayo sasa hivi inaonekana kama inalega vile kwa mechi zile ambazo wamekuwa wakiweza kuzicheza, makosa ambayo wamekuwa wakiweza kuyafanya mabeki wa klabu ya Young African, hususan beki wa kati nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo huenda Joash Onyango akawa ni mbadala sahihi wa ile nafasi ambayo haikuwepo, bado yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia mengi yatakayojiri kuhusiana na Joash Onyango, ni wapi ambako anaelekea baada ya kuweza kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ama ataendelea kusalia Simba kama Simba wataweza kuridhia kuweza kumpatia mkataba. Tusubiri kuweza kusikia kitakachojiri.